Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo yanazidi kuwa mengi kweli kweli, mambo yanazidi kuwa ya moto kweli kweli, maoni ya watu yanazidi kuwa mengi mno. Baada ya Mange Kimambi bwana hapa kuwa amekuja tena na kuposti habari tena kuhusiana na hizo hizo issue za Maulid Kitenge pamoja na huyo mwanamke wake wa Marekani ambaye anaitwa Deborah. Unaona bwana, ambako Mange Kimambi amekuja na kuposti video ya Deborah ambapo akikanusha kwamba yeye bwana hajampelekea ile taarifa, zile document hajapeleka kwa Mange Kimambi yeye. Bali amekanusha hivyo na kusema kwamba zile document ni personal issues, so Mange Kimambi anatakiwa azitoe, lakini Mange Kimambi akakataa kuzifuta. So Deborah akasema ameenda kushtaki kwa wanasheria wake ndo atakao pambana na Mange Kimambi. Mange Kimambi akaja akasema, mnajua nimeirudia tena hii video aisee. Hivi kwa nini Maulid Kitenge kaiposti? Hivi Maulid Kitenge hapa kaisi katetewa? Hivi mnajua huyu mama hajamtetea Maulid Kitenge kwa chochote. Alichokifanya ni yeye kujisafisha kuwa sio yeye kaniletea habari ile na kunichimba mkwara tu kwamba mimi sheria itafata mkondo wake. Kwa sheria gani za Marekani zinazozuia mtu kupostiwa habari zake bila idhini yake? Eti ana hela zake? Nyie, mimi ninazo pesa mara elfu mara elfu ya zake. Alafu Maulid Kitenge kajitungia na caption, dadangu Deborah angekaa tu kimya mwaya, maana hapa ni kama umeconfirm kila kitu nilichokiposti leo. Like I said, uzuri hujakataa ukweli wa habari niliyoiposti. Ulichokataa ni wewe kwamba au ulichokataa wewe ni kwamba hujanitumia wewe zile habari, ila koma kusema eti mimi nadhalilisha watu. Huyo mumeo ulienda kumchongea mpaka immigration kajidhalilisha mwenyewe. Anasema kwamba mtu ana jina kubwa anaoa wanawake kisa atumiwe miamara. Nalia. Kakaangu Maulid Kitenge, hakuna damage control utakayoweza kuifanya leo. Nchi nzima imejua wewe ni mtu aina gani. Deborah, nachokushukuru hujakataa ukweli wa haya yafuatayo: cheti cha ndoa, picha zenu, miamara pamoja na barua uliotuma ubalozini na immigration, lakini pia chats zako na za mke mpya. Hujakataa vyote hivyo kuwa ni fake, umekubali, ila umesema haujaniletea wewe. Haji Manara, uliniambiaga na waogopa Watanzania walioko Marekani, si ndivyo? Haya, huyu hapa leo niko naye tena, ana hela zake za kuweka lawyers. Mwambie anijaribu aone moto nitakaompelekea huko mahakamani. Da, Mange Kimambi. Huyu akaja akasema kwamba yani Maulid Kitenge kapaniki hadi kashindwa kumuelewa huyu dada. Huyu dada ni kama akafuatwa na timu ya Maulid Kitenge, kwa nini kamdhalilisha? So dada akajitetea. Nimependa alivyo confirm kwamba ni mtu anaweza kupata information kwa njia yoyote. Huyu kafuta kwamba huyu katafuta lifekero kamtumia Mange Kimambi. Anasema kwamba vitisho vimemuingia akaamua kukanusha sio yeye, ila jambo lao lipo. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba you are not smart my dear bibi, that's why umetuma miamara kama wakala. Hivi ulipata wapi nguvu ya kutuma hiyo miamara hiyo kwa mwanaume? Bila Biblia, hata Biblia imekataa mwanamke atabaki kuwa ua na mwanaume atafanya kazi kwa ajili ya familia yake. Sasa wewe unamtumia mwanaume mpaka 20,000 alikuwa ananunua unit. Akaja akasema pia kwamba yani kumbe anasema kwamba yani kumbe bwana leo ndo kumepamba moto hivi. Akaja akasema pia kwamba anasikia Maulid Kitenge amechanganyikiwa, analia, anamwambia Deborah amemharibia maisha, anamchafua. Ongeza dozi, Deborah kalazimishwa aje akane hizi tuhuma. Akaja akasema pia kwamba wish wanawake wote walioolewa na huyu wajitokeze ili asioe tena na kuchukua tena pesa kwa wanawake. Yaani leo tumejua kuwa wanawake ndo waga wanamtumia pesa. Sasa kwamba kwani wanalazimishwa si wanataka wao na pesa zao. Sasa kwamba sijaona kosa la kwake, wanawake wenyewe ndo Watu wazima wangesema kwamba watu wazima wangesema anaoa watoto hapo sawa, pengine anawalaghai hapo sawa, lakini ni watu wazima hao ndo wanatuma pesa kwa raha zao. Huyu akaja akasema pia kwamba sio hivyo Mange Kimambi, hapo huyo dada hawazi hayo, umemshambulia kwamba umeshamharibia penzi lake mwenzio. Anajaribu kumwambia baby I'm not the one, na sijui yamefikaje huko. Huyu akaja akasema halafu jamaa naye kaposti ila kaminya uwanja wa maoni. Huyu akaja akasema pia kwamba tunashukuru hajakanusha kama habari za ukweli, kwamba habari si za ukweli, but amesema yeye hajampatia Mange Kimambi hizo habari, na and if yeye ndo ametoa pia kwamba and if yeye ndo ametoa pia means hakutaka kulipwa cause she has her own money, so kwamba either of the two. So manake huyu hapa anachokimaanisha ni kwamba alichokikanusha ni kwamba yeye hajapeleka taarifa kwa Mange, hajauza taarifa kwa Mange Kimambi. Ana pesa zake. Kwa hiyo hapa anasema kwamba yeye amekanusha hajapeleka taarifa au amepeleka taarifa lakini hajaziuza kwa sababu ana pesa zake mwenyewe. Kwa sababu kwamba dada Mange, naomba umwambie dada Deborah akuazime hiyo nywele basi. Kwa sababu kwamba hapo habari ni za kweli, dada Mange kachimbwa biti itakuwa. Akaja akasema kwamba naombeni mumtagi Deborah. Anasema kwamba nikamtembelee kwenye peji yake. Akaja akasema pia kwamba umeguswa na nini ndugu yangu. Akaja akasema pia kwamba umeanza vizuri ila tu nilitaka kushangaa. Umalize vizuri, hilo haliwezekani. Akaja akasema kumbe na yeye anawachuna jamani. Kwa sababu kwamba nashukuru kwa kutupa daku la kulalia.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.